Ni temu nyingine tena basi, mtazamaji wa Tingi Michezo, tunakutana moja kwa moja kuna kipindi hiki cha Art and Talent Show, lakini hapa kipengele 1 ni Star of the Day, ambapo kinazungumzia kuhusiana na masuala mazima ya music, lakini pia watu ambao ni maarufu kidogo katika ulimwengu wa muziki. Na leo hapa studio, jina langu naitwa Herbert Peter, kwa niaba nzima ya Consolata Florence, bado mimi nipo kwa niaba yake. Kwa hiyo leo basi tutakujuza nini ambacho tumekuandalia katika hii segment, ambapo leo tupo na mgeni hapa studio, atajitambulisha jina lake, anaitwa nani, anatokea wapi na anafanya nini. Mimi nisiwe na mengi sana kuzungumza, yeye yuko hapa, sijui anaitwa nani, atajitambulisha kwako. Basi nimpe wakati wake basi kuweza kujiachia moja kwa moja tuweze kwenda mbele zaidi kunako segment hii ndani ya nusu saa nzima. Bwana, karibu sana.
Ya, bwana, mimi naitwa Christopher Nguvila, kwa jina la kisanii naitwa Chris Villa. Ni msanii wa Bongo Flava. Ni mwimbaji. So nimekuja hapa kutambulisha nyimbo yangu mpya inaitwa Zamu Yangu. So mashabiki zangu naombeni mnipokee.
Kama jinsi ambavyo umefahamu kwamba anaitwa Chris Villa. Huyu Chris Villa anatokea wapi?
Mimi natokea Iringa, Iringa sehemu moja inaitwa Ilula ninapotokea.
Okay. Okay. Unataka kuniambia kwamba hata sasa hivi umetokea Iringa moja kwa moja ama upo hapa town kwa muda?
Kabisa kabisa. Kabisa nimetokea Iringa direct nimefika hapo kwenye kipindi.
Kwanza nini ambacho kimekusukuma wewe kuweza kufika hapa?
Kitu cha kwanza kwa sababu nilipata namba za watu, nikazungumza nao, nimesikia kuwa wana support vijana. Nikasema kwa nini nisifike na mimi nikasapotiwe? So ndo maana nimefika hivi.
Yani moja kati ya trendi nzuri sana kwetu sisi Tingi Michezo, kwa maana kwamba kuwapa nafasi kubwa vijana hasa ambao wapo katika masuala mazima ya music, lakini pia ambao wanajihusisha na masuala mazima ya sanaa. Sisi tuko pamoja nao na ndio maana nimekwambia kwamba ana wimbo wake mpya, ana video yake mpya, anakuja kuitambulisha vizuri kabisa. Pengine Chris, nikuulize, kutoka Iringa mpaka hapa jijini Dar es Salaam, inawezekana umetumia nguvu kubwa sana. Kwa nini ulishindwa kwanza kuanzia pale nyumbani Iringa?
Kwa pale nyumbani kwa sababu hapana TV station aina yoyote. Kwa nikasema kwa nini nisitoke Iringa nije huku kidogo nitafute connection. So ndo maana nimefika hivi.
Inawezekana unafanya muziki wa aina gani pengine?
Mimi nafanya muziki tofauti, nafanya zuku, nafanya R&B, hata hip hop pia nafanya.
Okay.
So yeah.
Okay. Pengine muziki ambao wewe umewekeza zaidi, unahisi kwamba yawezekana kabisa kama ukipata nguvu kazi kubwa utaweza kujiengage na muziki ule. Muziki wa aina gani ambao unaufanya mpaka sasa hivi?
Muziki unaofanya sasa hizi ni zuku, Bongo Flava zuku. Yeah, ndio nimeinvest sana kwenye zuku.
Okay, ukiangalia Zuku kwa hapa Bongo inaonekana kama ina changamoto zake. Zuku ina changamoto zake.
Kabisa kabisa.
Unakabiliana vipi na changamoto zile ambazo zinatokana na muziki wa Zuku? Kwa nini usifanye hip hop?
Cha kwanza mimi naamini ukiwa na kipaji na ukiamua kufanya kitu unafanya. So haijalishi changamoto zipo nyingi, zipo hivi hivi na hivi, ila kama una kitu ambacho umeamua kufanya, muziki ukiamua kufanya unafanya.
Okay. Tupe historia yako kunako ulimwengu wa music hapa Bongo, pengine umeanzia wapi mpaka hapo ulipofikia ni wapi?
Ni kuimba nimeanzia toka niko shule ya msingi huko. Nilikuwa kipindi niko darasa la 5, kulikuwa tuna matamasha tunaandaa pale shule, najifunza kuimba hivi na hivi na hivi. Ikatokea nimeimba nimeimba mpaka je kumaliza darasa la 7, darasa la 7 siku ya graduate ile ya gradu.
Graduation.
Nikaimba pale watu wakanielewa. Wakanielewa kusema yes unajua kuimba, na mimi nilikuwa najua unajua kuimba. Nilikuwa nilivyoingia form 1 na nini, kufika pale kulikuwa kuna matalent shuleni. Nilikuwa najitahidi kujihusisha, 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 mwisho wa siku nikaja nikatoa nyimbo yangu niko form 2, nyimbo yangu ya kwanza kurekodi.
Kwa unashiriki.
Inaitwa Studio Productions za kule kule kwetu Iringa. Ila nyimbo ile haikufanya vizuri kama unavyojua production za kule nyumbani kidogo sio nzuri. So
Na bado ukizingatia umri nao ulikuwa mdogo pia.
ilikuwa mdogo, so nikaamua kumove nje kufanya kazi, nikafanya production kwa studio moja First Music chini ya producer Liz Clever. So nikafanya ile ngoma, ndo Mwenyezi Mungu anisaidia nikatoa video nimekuja kuwaletea leo hii.
Okay. Okay, kwa maana ya kwamba toka uanze kunako mziki, na pengine nikuulize swali lingine la kizushi zaidi kwamba ulijigunduaje kwamba una kipaji cha kuimba?
Zee inavyoandika kwa sababu nakaa nakutana naandika nyimbo, watu nawapelekea na sababu wana nyimbo hii hapo wanaitazama wanaona ni nyimbo nzuri. So nikajua sasa yep, nina kipaji cha kuimba.
Okay. Okay. Namna hiyo basi mtazamaji, kama jinsi ambavyo nimekufahamisha pale awali ni kwamba tupo na msanii wa mziki wa Bongo Flava, lakini anatokea pande za Iringa kule. Ameamua kuja moja kwa moja katika kipindi cha Art and Talent Show, lakini kipengele 1 ni Star of the Day, tunazungumza naye kuhusiana na mziki ambao anafanya. Anafanya miondoko ya Zouk, Na kama unavyofahamu kwamba miondoko ya Zuku imekuwa na changamoto, lakini yeye ameweza kusema kwamba atakabiliana nazo fresh kabisa, imali kwamba pengine kipaji chake atakisukuma kule ambako yeye anakuhitaji kwenda. Sasa pamoja na kwamba katokea Iringa, lakini pengine yawezekana kabisa amekuja na vitu vizuri tu vya kuweza kutuambia sisi na wewe mtazamaji ambao unapenda masuala mazima ya music. Amekuja na wimbo wake. Sasa leo pengine Chris Villa, toka uanze mziki umefanya umesema kwamba ulianza ukarekodi kuna production moja kule Iringa, lakini ile kazi haikufanya vizuri zaidi, lakini pia ukaona kwamba si haba, ukaongeza tena jitihada kubwa, na leo hii umekuja na ngoma yako nyingine mpya, kwa maana kwamba tayari ipo tayari kabisa video, si ndio?
Kabisa. Ndio.
Kwanza kabla ya video ulifanya rekodi ni wapi ya audio?
Rekodi nimefanya hapa pa Bongo, producer mmoja anaitwa Liz Clever. Yuko Mbagala kule.
Okay.
Yeah.
Okay, basi tuzungumzie kuhusiana na changamoto. Watu wa Iringa, ukiangalia mji wa Iringa jinsi ulivyokaa, tuseme kwamba wasanii wengi wanakuwa wanakimbilia Dar es Salaam kwa maana kwamba pengine inawezekana kuangalia masoko.
Kabisa.
Kwa watu wa Iringa wanaipokeaje kazi yako kwanza? Kazi ya kwanza jinsi ambavyo ulivyotengeneza ya kwanza ile waliipokeaje? Lakini hata kazi hii yawezekana kuna watu walisikia audio pale maredioni.
Kazi yangu kwa Iringa kule wananipokea vizuri sana. Sasa nyumbani kwa sababu wananisupport na wao ndio walinitia nguvu ya mimi kufanya video kwa sababu walisema nyimbo kali, tafuta video ufanye. So nikatafuta na hivi nimefanya. So kwa kule kiukweli, kwa kule nyumbani wananikubali sana.
Wanakubali sana.
Yeah, so najua ndio maana nimetengeneza kwa nyumbani, market nyumbani, kuja nitengeneza na huko.
Okay, tunajua kwamba mziki wa kizazi kipya kwa sasa una changamoto nyingi sana lukuki. Kwa maana ya kwamba kwanza ufanisi wenyewe. Tunapozungumzia ufanisi unakuwa unafahamu, si ndio?
Kabisa.
Kwa maana kwamba ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza kazi yako mpaka ikafika kwa wateja wenyewe, si ndio?
Yeah.
Lakini tunapoanza hapa, unapotengeneza unaandika mashairi ndio, lakini sasa wakati wa mwisho utahitaji kwamba kwenda kurekodi. Wewe uko Iringa pale, support yako kubwa hasa ni nani? Upo kwenye rebo ama upo sehemu gani?
Kiukweli sina management inayonisimamia kufanya kazi, ila tu ndugu jamaa na marafiki wananishika mkono, tunashikana tunapeana 200 200 kidogo na wananiingiza studio tunarekodi. Ikitokea nataka nifanye video tunachangiana hivyo tunafanya video, ila kwa management sina kabisa.
Kwa hiyo unakuwa unazungusha kibakuli, si ndio?
Yeah.
Namna hiyo basi mtazamaji, kama una kipaji usisite kutembelea kunako channel yetu murwa kabisa ya Tingi Michezo. Sisi tunaibua vipaji vya vijana ambao wana vipaji vingi vya sanaa, sanaa ya aina yote ya music, sanaa ya mambo yote sisi tunapokea vizuri na kuweza kutoa pale ulipo na kupeleka sehemu nyingine. Na hii si channel nyingine, ni hapa ni Ting HD Michezo. Leo tupo na Chris Villa ambapo kama jinsi ambavyo anajipambanua vizuri kabisa hapa, ameleta kazi yake nzuri, anaitambulisha kwa mara ya kwanza kabisa, inaitwa Zamu Yangu. Sasa Chris bana, mziki una changamoto nyingi, bado tupo pale kwenye changamoto. Tuambie changamoto ambazo unakumbana nazo kunako sanaa ya muziki.
Changamoto ninazokutana nazo ni nyingi mpaka nikaamua kutoa nyimbo inaitwa Zamu Yangu kwa sababu changamoto nimekutana nazo nyingi. Unaweza ukawa unaimba, baadhi watu wanakuja kukuambia bwana wewe huwezi kuimba, wanafanya tu mambo mengine. So ukijiangalia mimi na kipaji afu kabisa.
Anaokatisha tamaa sasa.
Ukijiangalia una kipaji afu mtu anasema wanakuimba wewe. So nakabiliana nazo, najua changamoto ni nyingi kwa sababu matatizo bila changamoto. Yani niseme yani huwezi ukafanya kitu bila changamoto mbalimbali.
Na wanasema kwamba changamoto ni sehemu ya maisha pia.
Changamoto ya kabisa, ndio maana nasema matatizo ni changamoto.
Okay.
Ya.
Pamoja na kwamba unazungusha kibakuli kwa maana kwamba washikaji zako, watu ambao wanapenda kazi yako wanakuchangia, lakini vipi sapoti ya pale nyumbani? Nyumbani wanakuchukuliaje baada ya kuingia kunako sanaa ya muziki?
Nyumbani wananisupport sana kama nilivyosema mwanzo. Wananisupport vizuri, nashukuru Mungu.
Pengine kwa Iringa ushawahi kupata nafasi ya kufanya show pengine kwenye matamasha mbalimbali pale?
Ya kwa pale pale nyumbani kuna ukumbi nyingi sehemu tofauti tofauti. Nishafanya sana show pale tofauti. Ingawa kuna zingine hulipwi, kuna zingine unalipwa hata angalau pesa kidogo ya maji. Nasema inshallah. Ila sehemu zingine tofauti na Iringa sijapata show. Ila kwa pale pale nyumbani nimepata sehemu tofauti tofauti, vijijini na pale pale mjini mjini.
Kwa watu wa Iringa pengine sasa wanakuwa wanapokeaje kazi za wasanii? Kwa maana ya kwamba vijana wengi sana wanakuwa wanajihusisha katika masuala mazima ya sanaa, na sanaa kubwa ambayo imebeba vijana wengi sasa ni sanaa ya mziki.
Iringa, ukiangalia location ya Iringa pale, watu wa Iringa wana mwamko gani hasa na masuala mazima ya sanaa ya mziki pengine?
Kwa upande pale wanaangalia cha kwanza userious, wanajua kabisa huyu mtu anafanya, au kwa sababu kuna vijana wengi wanakuja pale kufanya muziki, kumbe wanataka tu vile wakamate watoto, si unajua zile. Ila wanaangalia kabisa huyu mtu anatafuta kitu fulani. So kama unaonyesha userious lazima upokee vizuri. Ila kama unaleta utani utani, watu watakuchukulia utani vile.
Asante sana mtazamaji, kama jinsi ambavyo nimekufahamisha kwamba tupo hapa katika kipindi cha Art and Talent Show, lakini kipengele 1 ni Star of the Day, na hapa tupo na msanii wa mziki wa Bongo Flava. Jamaa ametokea Iringa pale, amekuja kutambulisha ngoma yake mpya kabisa. Kumbuka kwamba huyu ameanza harakati za mziki toka yupo shule za msingi, lakini sekondari akaweza kushiriki matamasha. Kama jinsi mnavyofahamu kwamba kama una kipaji bwana, lazima kitaanzia mbali zaidi, na ndizo na hii ndio historia yake tu kuhusiana na mziki wa kizazi kipya. Na sasa ameamua kutoka Iringa, mkoani Iringa, kuja hapa jijini Dar es Salaam, kuja kuuza kazi yake. Pengine watazamaji mtaipokea vipi kazi yake? Na sasa tunaenda kucheki video yake kwa mara ya kwanza kabisa, tuone nini ambacho ametuambia, mashairi yake. Je, tutapokea vipi sisi watazamaji? Twenzetu.
Ah, ah, ah. Leo naanza na hiki, kesho ntafanya kile. Lengo kupata riziki, nkirudi nyumbani tule. Na kipaji cha muziki ndo nimepewaga mie. Ndugu jamaa marafiki ndo shabiki zangu sare. Najua unapenda sana na mimi niwe kama yule. Taratibu sijali na maana kesho nitakuwa mie. Najua unapenda sana na mimi niwe kama yule. Taratibu sijali na maana kesho nitakuwa mie. Matatizo changamoto minapitia pitia, lengo nitimize ndoto, uso safia fagia. Matatizo changamoto minapitia pitia, lengo nitimize ndoto, uso safia fagia. Naamini kesho zamu yangu, naamini kesho zamu yangu, sema naamini kesho zamu yangu, naamini kesho zamu yangu. Pasipo ni baba yangu kwenye familia yangu, vila hatoiona kesho yangu kwa Mwenyezi Mungu katangulia. Namupenda mama yangu Loikase na Dula pia, waamini kesho zamu yangu nitazipata na tutatumia. Wale wamejaa vijipo vya mbwa hao, naamini nitang'aa na uwezi kuziba ng'oo, nasema wamejaa vijipo vya mbwa hao, naamini nitang'aa na uwezi kuziba ng'oo. Matatizo changamoto minapitia pitia, lengo nitimize ndoto, uso safia fagia. Matatizo changamoto minapitia pitia, lengo nitimize ndoto, uso safia fagia. Naamini kesho zamu yangu, naamini kesho zamu yangu, sema naamini kesho zamu yangu, naamini kesho zamu yangu. Chris Villa's right here, baby. Niko na Clever. Yeah. Asante. Clever, asante. Asante. Villa.
Okay, yawezekana kabisa umeweza kugundua nini ambacho tulikuwa tukizungumza kwa siku ya leo. Jamaa, kama jinsi ambavyo umesikiliza vizuri na kuona video pale, kwanza nikupongeza kwa video nzuri.
Asante sana, shukuru sana.
Hii video ulitengeneza wapi?
Nimetengeneza kule kule nyumbani kwa director kutoka kule kule nyumbani, kwa sababu niliangalia unaweza ukamove ukatafuta director mwingine afu kama director nyumbani, kumbe nyumbani unaweza kufanya kitu kizuri zaidi.
Okay.
Yeah. So ni kama kutumia director nyumbani kule kule kafanya kitu.
Watu wanasema kwamba moja ya sehemu nzuri sana za kuweza kufanya video za mziki, Iringa ni moja kati ya sehemu ambayo ukiangalia geography ya pale, kwa maana kwamba muonekano wa pale, mazingira ya pale ni nzuri zaidi kwa kufanya video. Kwa nini uliamua kwanza kufanya video Iringa na usiende sehemu zingine kama watu wanaofanya kuhamahama, labda angalia Dar es Salaam kwa sababu ya majengo mazuri na nini?
Watu Waswahili wanasema huwezi ukaanza juu kama hujaanza chini. So lazima utengeneze chini vizuri ili ufike juu. So niliamua kuanzia nyumbani ili kutengeneza kitu kizuri, ninavyokwenda kwenda juu natafanya kitu kizuri zaidi.
Nimependa sana style yako kwamba lazima huwezi ukaanza sehemu yoyote, wanasema kwamba you have to start with your comfort zone, kwa maana kwamba anzia pale pale ulipo, anzia kwanza pale, alafu baadaye utaenda kule mbele unakoenda. Lakini ukiangalia video yake ni video ambayo imetulia kwa kiasi fulani. Ukiangalia ndo kwanza anaingia katika ulimwengu wa muziki. Ukiangalia video yake, kazi yake, jinsi ambavyo ameitengeneza, anapaswa kupewa pongezi na kumpa nguvu kubwa ya kuweza kuendelea zaidi, kwa kufikiria zaidi kunako mashairi. Unajua mashairi ni kufikiria sana, si ndio?
Kabisa kabisa.
Ukiangalia wasanii wengi vijana kama wewe wanapenda sana kiki, kwa maana kwamba wanapotengeneza skendo, maana yake kwamba ile skendo itawafanya wao waweze kutambulika zaidi na kusikika zaidi katika masikio ya watazamaji na mashabiki zao. Kwako binafsi, unajiandaaje kutengeneza kiki ama kutengeneza skendo iweze kukutoa wewe hapo ulipo na kupeleka sehemu nyingine?
Kitu cha kwanza mimi naamini kitu kizuri kinajibeba chenyewe. So lazima utengeneze kiki sehemu au ufanyaje ili watu wakusikie. Hapana kutengeneza nyimbo nzuri yenyewe inavuka tu. Sio lazima kiki. Yeah.
Lakini
Hayo ni maisha ya watu ambao wamejitengenezea kwamba wanataka kiki wafanye hivyo. Wameshazoea kuishi na kiki, wameshazoea kutengeneza vitu vizuri. Ila kutengeneza kitu kizuri kinatutua.
Unahisi kwamba wale ambao wanatengeneza kiki wanakuwa wanakwama wapi? Wanakwama kimawazo ama wanakwama kiufanisi, kwa maana kwamba utengenezaji wa kazi zao ambazo zinahitajika kuwa bora zaidi?
Kwenye hicho ndo kila mtu ana principle na protocol zake. So huwezi kujua ana kusudi gani. Yeah, siwezi kujua.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji, kama jinsi ambavyo nimekufahamisha pale awali ni kwamba kipindi 1 ni Art and Talent Show, kipengele ni Star of the Day. Tupo hapa na Chris Villa. Tumetoka kucheck kazi yake nzuri kabisa, video yake kwa mara ya kwanza inatambulishwa hapa Ting HD Michezo. Kwa wewe kijana ambaye bado upo nyumbani unasuasua, unajiuliza kwamba pengine kazi yako utaenda kuitangaza wapi ama pengine utapata support wapi. Sisi Ting HD Michezo, usichoke, njoo tu maeneo ya Mbezi Beach Jogoo pale, tutakupokea vizuri kabisa uweze kutangaza kazi yako. Pengine kama una kipaji basi usisite bwana. Sisi kazi yetu ni kuweza kuibua vipaji, na ndio maana kipindi hewani ni Art and Talent Show, kwa maana kwamba masuala mazima ya sanaa sisi tuna enjoy nayo. Kwanza, kwa mara ya kwanza kabisa tunafika hapa. Kwanza unajisikiaje kufika Ting HD Michezo kwa mara ya kwanza wewe?
Ya, kitu cha kwanza nashukuru sana kwa sababu nilipokelewa vizuri. Ya, najisikia faraja, najisikia furaha kabisa.
Vijana wanakuwa pengine wanakosa sapoti, wengine wana vipaji vyao vizuri kabisa vya mziki, lakini wanapokosa support wanakuwa wanakata tamaa. Pengine wewe umeanza 1 2, umeanza 0 1 2, umetoka Iringa, hatimaye leo upo jijini Dar es Salaam hapa. Vijana wale unaambia kitu gani ambacho wana kipaji kama cha kwako hivi?
Kitu kimoja lazima ujue kuwa hata kama una kipaji lazima ujishughulishe sehemu mbalimbali. Uwaso, ufanye hivi, ufanye hivi, mwisho wa siku ndio kipaji kije kuonekana. Kwa sababu wapo ambao wanajua kuliko mimi, hapa nilipofikia hawajafikia, si ndio? Wapo wanaimba kuliko mimi, ila nilipofikia mimi bado hawajafikia. Na wapo ambao mimi nimewazidi kuimba, ila wamenizidi, wapo juu. So mimi naamini jitihada zako zinazofanya ufike sehemu. Hata kama una kipaji, usikae tu ndani. Furukuta, mwisho wa siku utajikuta unafika sehemu fulani.
Mtazamaji, kama jinsi ambavyo nafuatia vyema kabisa kipindi hiki wani ni Art and Talent Show, lakini kipengele wani ni Star of the Day. Tupo na Chris Villa ambaye anatokea mitaa, anatokea mkoa wa Iringa. Amekuja kutambulisha kazi yake ambayo amefanya vizuri sana, video yake mpya hiyo ya Zamu Yangu. Ameimba vizuri kabisa, lakini pengine Chris, tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa, nikuulize swali lingine sasa. Watazamaji watapenda kuona kazi yako, pengine kupata watu ambao labda pengine wamehamasika na wewe, wamevutiwa na wewe, uimbaji wako, staili zako, wanaweza kukupataje pengine sasa? Na wewe upo Iringa kule ndugu yangu.
Kwa namba za simu ya kawaida unaweza kunipata kupitia namba 0673256396. Kwa mitandao ya kijamii social networks, Facebook unaweza kupata Christian Tobias and Instagram unaweza kupata kwa Christian Tobias hiyo.
Nataka uambie watu wa Iringa na Watanzania wote ambao ni wapenda mziki, waambie pengine maneno machache tu ambayo yatakuwa ni ya busara kwao, pengine na vitu vingine ambavyo mimi sivifahamu kutoka kwako. Nakupa nafasi hiyo.
Ya, mi watu wangu nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba tu wani support, nizidi kufika mbali siku hadi siku. Mimi naamini support yao ndio itafanya niwe mkubwa zaidi. So ndo hayo
Au sio? Umemaliza? Kiroho safi kabisa.
kabisa.
Asante sana. Mimi nikushukuru tu bwana. Au sio?
Asante sana, nashukuru sana.
Tukutane tena siku nyingine bwana.
Asante sana.
Sisi bwana tena Jidi Michezo tunakukaribisha sana Art and Talent, tunakukaribisha sana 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 kuweza kufanya mambo mazuri zaidi.
Sawa sawa.
Au sio bwana?
Sawa sawa.
Poa poa.
Na mtazamaji, basi tunasema tu kwamba tunafikia tamati kabisa kipindi chetu hapa Art and Talent Show, lakini kipengele kilikuwa ni Star of the Day, na hapa tulikuwepo na Chris Villa kutoka pale mkoani Iringa. Ametoka Iringa bwana kuja kutambulisha kazi yake mpya kabisa, video ambayo inatambulika kwa jina la Zamu Yangu. Amefanya vizuri sana. Ni moja kati ya kazi nzuri sana ambazo vijana wengi wa Kitanzania wanafanya, lakini pia sisi Tingi Michezo tunazidi kuwapa sapoti kubwa sana kuweza kuwatambulisha, kuwatoa kule chini walipo, angalau kuwapa nafasi, kuwapa njia zaidi kwamba wapi wanatakiwa kwenda. Sasa kwa niaba ya Consolata Friends, mimi jina langu ni Herbert Peter, lakini bila kuwasahau watu wote ambao wameweza kufuatia kipindi hiki kuanzia mwanzo na hadi hapa tulipofikia mwisho. Tukutane tena siku nyingine, muda na wakati kama huu.